Anywhere, anytime, at your own time and pace.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amekiri kwamba serikali yake ilirithi deni la hadi shilingi bilioni 118. Sakaja amethibitisha hayo alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu ugatuzi kujibu maswali kuhusu matumizi ya bajeti na miradi ya maendeleo iliyokwama katika mwaka wa kifedha wa 2022-2023. Kwa mujibu wa Sakaja, shilingi bilioni 16 kati ya shilingi bilioni 118 ni deni ambalo lilitokana na kuwapo kwa mamlaka ya usimamizi wa jiji la Nairobi ambayo sasa haipo tena. Sakaja aidha alisema kaunti imepunguza madeni hayo hadi shilingi bilioni 86. Wakati huo huo pia Sakaja ameweka wazi kwamba Nairobi imekusanya shilingi bilioni 13.8 kutoka vyanzo vyake vya ndani mwaka huu pekee, kiwango cha juu zaidi tangu kuanzishwa kwa ugatuzi kulinganishwa na shilingi bilioni 10.8 zilizokusanywa miaka mitatu iliyopita.
A mixture of what was NMS and what belongs to the county. If that is the case, then can we, in the resubmission in the 21 days, have a separation so that we know which ones really belong to you as a county government?
Nairobi City, with so many hospitals, a lot of collections from land rates, single business, parking, building permits, is collected only 13 million.
I think the last year was how much? 1.3 billion shillings, which is more than the own source of so many other counties. Yet we don't have as many hospitals. We have 124 hospitals. You'll find counties with 200. You remember when the issue of bank accounts came up, it is because counties have a bank account for every health facility. We have submitted all statutory deductions. We have not failed to submit from 2022 when I got in to date. We're up to date. The problem is a historical debt of this 32 billion of LAPTRUST and 7 billion of interest. The interest can actually be reduced on a DC fund. But on LAPTRUST, it's very difficult because it's a defined benefit. And an amount also comes up called the actuarial deficit that we've been negotiating about what the actuarial deficit then should be if you're able to sort out that interest.
Wanachama wa kamati ya bunge la kitaifa.